Karibu sana mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hiki kizuri kabisa cha Shuhuda, lakini pia unaweza ukasema ni simulizi kwa njia ya shuhuda, shuhuda kwa njia ya simulizi. Na kwa siku ya leo kuna simulizi nzuri kabisa ama shuhuda nzuri kabisa ambayo pia tumekuandalia na tumekusogezea, ambayo pia nami utakwenda kujifunza kupitia kile mkasa ambao umeweza kumkuta mwanadada huyu. Utaweza kuelewa kwa kirefu zaidi. Na kukaribisha langu jina mtumishi asiyekuwa na mipaka, Mheshimiwa Anko Sammy Mr. Simulizi hapa. Karibu sana, lakini hapa nitakwenda kumkaribisha sasa dada ambaye pia niko naye hapa, ambaye pia amepata changamoto kupitia huduma mbalimbali ambazo pia aliweza kupitia, lakini pia ataweza kuelezea story ambayo pia kubwa zaidi ni kuhusiana na mdogo wake. Pia kuna changamoto ambazo aliweza kuzipata kutoka kwa watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wamekuwa ni baba zetu wa kiroho, lakini pia tumekuwa tukijifunza vitu vingi kutoka kwa baba wa kiroho. Lakini pia wakati mwingine changamoto pia zinakuwa kubwa sana kwa sisi waumini ama kondoo. Na kubwa zaidi, msikilizaji, hebu kaa hapo karibu kabisa ya redio yako ama pia kokote ambako unaweza kutusikiliza uweze kujifunza ni changamoto ipi ambayo pia mwanadada huyu ambaye pia mdogo wake aliweza kuipata, na tutakwenda pia kumsikiliza ni vitu gani ambavyo hivyo mpata. Lakini kwa kuanza kwanza tumsikilize dada mtu akituelezea kuanzia mwanzo kabisa wa shuhuda hii ama stori hii ambayo pia kuna kitu kikubwa sana utakwenda kujifunza. Karibu sana, na kwa kwanza tuanze kumfahamu jina, anaitwa nani, alafu pia atatueleza ni kipi hicho ambacho pia ameweza kutuletea kwa siku hii ya leo. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwema?
Kwema za uzima.
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariamu, mkazi wa Morogoro mjini hapa.
Okay, karibu sana, lakini pia tungetamani sasa kuweza kufahamu wasikilizaji ni changamoto gani ambayo pia uliweza kuipata, labda ilikuwa mwaka gani na ilikuwa ni wapi na ilikuwaje, tuweze kufahamu.
Changamoto ambayo mimi nimeipitia, mimi mwanzo nilikuwa nimeokoka. Kwa mimi nilikuwa ni Muislamu, lakini baadaye nikaja nikashika ujauzito wa mtoto wangu wa pili. Kushika ujauzito ule sasa nikawa nasumbuliwa na homa hizi za mara kwa mara hapa na pale, dawa natumia lakini mabadiliko hamna, mafanikio hamna. Mdogo wangu mimi alikuwa ameshaokoka tayari. Kwa hiyo yeye akaja akanishauri mimi, dada, unaonaje ukiingia kanisani kwanza ili Mungu afanyaje akuponye, huenda labda hapo kuna nguvu za giza zinatumika. Nikasema sawa, nitajaribu kwenda. Akasema sio nitajaribu, inabidi twende, kwani wewe huna imani? Akasema imani ninayo. Akasema basi sawa.
Hapo hapo tungetamani pia kufahamu huyo mdogo wako yeye alikuwa ameokoka na ilikuwaje wewe ukawa hujaokoka? Labda ungetupa kwanza historia labda ya familia, iwaje labda yeye aliokoka, labda ilikuwaje akaokoka, labda na wewe ilikuwaje ukawa bado hujaokoka?
Sisi wote familia yetu sisi kwa baba sisi wote Waislamu.
Kwa baba. Okay.
Kwa baba sisi wote Waislamu, na kama kwa baba sisi wote Waislamu, mdogo wangu kuna kipindi alikuwa yani mapepo yalikuwa yanampiga. Kwa baada ya kuwa yanampiga yanampiga yanampiga, ndo naye akaja akashauriwa kuingia kanisani akiwa na miaka kama 18 sikosei.
Akiwa na umri gani? Okay, sawa.
Kwa hiyo pale aliposhauriwa kuingia kanisani kule hakukataa, akaingia kule kule akawa anapata huduma za maombi, uponyaji kweli akauona. Kwa hiyo mambo yakawa yanaendelea, mambo mazuri. Kwa hiyo pale akawa sasa akaamua aokoke moja kwa moja. Alipookoka akawa anaenda, akawa ni mzoefu sasa, ibada zote anazingatia, Jumatano, Ijumaa, Jumapili, ibada ya vijana Alhamisi ile wanaenda kama kawaida. Sasa ikaenda ikaenda, ndo mimi sasa na mimi nilipokuja kupatwa na hiyo hali, naye akanishauri na mimi niingie kule. Kunishauri na mimi kuingia kule, sikukataa, nikaenda. Sio kweli, akampigia mchungaji wake usiku. Kumpigia mimi mchungaji alimpigia simu kwanza, maana hiyo siku alikuja kwangu. Akampigia simu usiku, halo vipi binti, safi, shikamoo, marhaba, Bwana Yesu asifiwe, amina, za huko salama. Akasema uko wapi? Akasema mimi nipo huku kwa dada, dada anaumwa. Ah, sawa. Sasa mbona umeondoka hujatuaga? Akasema nimekuja tu mara moja na sikutegemea kwamba nitalala. Kwa hiyo nipo huku dada anaumwa, hata nipo kesho nitakuja naye. Akasema haya sawa basi.
Na nimsogezee simu kwanza nimuombee. Akasogezea Ilikuwa usiku.
Usiku hapo. Kama saa ngapi?
Kitu kama saa 2 hivi.
Okay, sawa.
Akanipigia ndo pale sasa akaanza kuomba, akaomba akaomba akaomba. Haya, tukalala pale. Asubuhi yake kumekucha, tukajiandaa tukaenda. Kwenda kule tulipofika pale
kanisani au nyumbani kwa mchungaji?
Kanisani.
Kanisani. Ilikuwa siku ya ibada.
Ilikuwa siku ya ibada. Tukafika pale, tumefika pale. Haya, yule mchungaji akasemaje? Akasema mimi kwanza kabla hujafika hapa na hata kukuona sijakuona kwa sababu mimi sikufahamu. Kuna mbabu alikuja. Yule mbabu alipokuja alikuwa na baskeli na alikuwa amevaa kibagarashia. Walikuwa wawili wameongozana anapita, lakini yule babu akaja akachapuka hapa kwangu. Alipochapuka hapa kwangu akaniuliza, unamfahamu Mariamu? Nikamwambia ambapo hapo mimi sijakuona wala nini, lakini mimi kitu kinaniambia kwamba ni wewe. Nikamwambia ndio namfahamu. Akasema wewe unamuhitaji yule? Nikamwambia yule mimi ni mtu wangu, yani yule ni mtumishi wa Mungu. Akasema wewe kwa nini unataka kumwombea yule? Wewe yule unamjua mpaka unataka kumwombea? Nikamwambia mimi namjua na Mungu amenituma kufanya hicho. Kwa hiyo kama Mungu amenituma kufanya hicho, mimi nitamuombea. Akasema usimuombee. Nikamwambia mimi nitamuombea kwa sababu Mungu amenituma mimi nimuombee, kwa hiyo nitamuombea.
Huyo Mariamu ambaye ni wewe.
Ambaye ni huyo babu, manake alikuwa anamwambia yule mchungaji, mchungaji ndo alikuwa ananielezea mimi, manake kabla sijafika huyo babu alikuwa anamwambia hivyo. Sasa pale akaniuliza, wewe huyu mtu unamfahamu? Nikamuuliza jinsi alivyo, alivyonielekeza, nikawa nahisi tu, nikahisi nikasema huyo atakuwa labda ni fulani. Akasema sawa, kwa hiyo mimi hapa mwanangu umefika, usiwe na wasiwasi, uwe na amani, hapa utapona. Akaniombea pale, nikasikiliza ibada, nikaja nikarudi huku kwangu, akaniambia usikose Ijumaa. Nikasema sawa, Ijumaa kweli nikaja nikaenda tena kwenye ibada. Kwenda kwenye ibada pale akasema sasa mwanangu, unaonaje toka ile siku ambayo umetoka hapa mpaka leo? Nikamwambia namshukuru Mungu naendelea vizuri. Akasema sawa, unaonaje sasa umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako? Kwa sababu ukiwa na Yesu kila kitu kitafanikiwa, utafanikiwa, magonjwa yataisha, mambo mengine yote yataenda vizuri. Unaonaje hili? Akasema sawa. Basi wakaniongoza sala ya toba pale, niongoza sala ya toba pale. Haya, nikatoka pale, ndio kuanzia siku ile na mimi nikawa nimeokoka pale. Kwa hiyo nikawa pale nikawa nasali kama kawaida, na mimi nikawa Ijumaa ile pale naenda, Jumapili, Jumatano, kukiwa na kikao labda cha mama naenda hivyo. Sasa ikaendaenda ile hali, nikawa naendaenda. Siku ya siku nikaja nikamwambia mdogo wangu, nakupitia leo twende kanisani. Akasema hapana. Mimi kwanza kabla ya kusema kwanza hapana, siku hiyo akawa anaumwa. Alipokuwa anaumwa yule mchungaji akapiga simu. Alipopiga simu yule akapokea, maana akamwambia mbona jana hukuja kwenye nani baada ya vijana? Akasema mimi naumwa. Unaumwa? Mbona ukusema kama unaumwa basi nitakuja kukuona baadaye. Akasema sawa. Baadaye ile yule mchungaji kweli akaja. Alipofika pale akaongea ongea pale na mama, akasema mama, hapa kuhusu hili wewe usiwe na wasiwasi, huyu atapona, ngoja nikamnunulie dawa, huenda labda ni malaria. Kweli akatoka pale na yule binti akaenda mpaka duka la dawa akamnunulia dawa za malaria, akarudi naye pale akamwambia haya mama, mimi kukiwa na tatizo, sababu mimi huyu mwanangu kiroho, kwa hiyo kama mwanangu kiroho nina haki ya kufanyaje, kumfuatilia, kujua maendeleo yake yanaendelea vipi. Kwa hiyo kukiwa na tatizo la aina yoyote msinifiche, mimi uniweke kama mmoja ya wanafamilia. Kwa hiyo kukiwa na tatizo la aina yoyote usinifiche wala nini, uniweke wazi, uniambie. Mama akasema sawa. Basi akamwachia dawa pale, akaomba naye, yeye akatoka akaondoka. Alipoondoka yule binti akaendelea na dawa, akaendelea na dawa, akaja akapona. Alipopona haya akawa anaendelea kwenda kanisani, lakini kwanza kabla yule mchungaji akawa anampigia simu pengine usiku, nakuta kalala. Kama akipiga mapema anamuuliza uko wapi? Uko nyumbani, kuna nani? Kuna mama. Anamwambia sogea hapo, kuna kitu nataka kukwambia. Kitu gani? Wewe sogea hapo, maana hapa nilikuwa namtafakari Mungu. Kwa kama nilikuwa namtafakari Mungu, kuna baadhi ya vitu amenielekeza, kwa hiyo sogea hapo kwa sababu wewe umeokoka.
Mama hajaokoka. Kwa hiyo wewe sogea hapo ili nikuelekeze. Yule binti atatoka pale, manake mazingira yale aliyokaa mama anasogea. Akishasogea tayari manake anaenda kama kwenye nyuma ya nyumba hivi. Atakachomwambia huko atamwambia. Yule akitoka kule akirudi, yani ile hali aliondoka nayo kule imebadilika, anakuwa ni amenyongea. Sasa pale ikaendelea kama siku kama tulipu tatu ile hali. Mama kuna kitu akawa kuhisi, akasema kwa nini mchungaji akimpigia simu huyu, yaani huyu akipiga simu ananyanyuka, saa nyingine sijui huwa anaongea na nani, kwa nini anashindwa kupokea simu mbele yangu? Akipigiwa simu anatoka anaenda kuongelea nyuma, ana mada gani ambazo za siri anazoongea huko na sijui anaongea na nani. Sema huyu nitakuja nitamfuma tu siku moja, simwendee haraka. Haya basi hiyo tena zingine usiku, maana kama hajapiga mchana anapiga usiku. Akawa anampigia simu nakuta saa 6, saa 7 mpaka saa 8 hata mpaka saa 9. Anapiga simu.
Simu za maombi, kwamba kuna alikuwa anaomba, kuna kitu Bwana kamuonyesha, kama anamuelewesha.
Mwanzo alikuwa anasema hivyo kwa sababu kama hiyo, yani tipu ya kwanza alipoanzia akampigia simu usiku. Akamwambia, "Halo, binti yangu, nimekupigia simu saa hizi maana nipo kanisani hapa. Mungu alikuwa ananionyesha hapo nyumbani kuna vita vikali sana, amka uombe." Huyo binti anaamka kweli, anaanza anaomba pale, anaomba pale, akitoka hapo analala. Haya, ikaenda enda pale hali kama siku kadhaa. Yule pale akawa anajua saa hata kama akinipigia simu muda huo anataka sema labda hicho kuhusu nini, kwa sababu yeye mtumishi wa Mungu huenda labda ana maono anaona, kwa hiyo unakuta labda kuna vitu anaviona pale nyumbani. Akawa akipiga simu anapokea hata kama muda huo. Sometimes mama unakuta hadi anamwambia, wewe simu inaita hii. Simu inaita nani? Angalia mwenyewe, akiangalia mchungaji. Anachukua anapokea.
Akaanza kuwa mnyonge, akaona simu za mchungaji.
Akiona hivyo yeye akaanza kuwa mnyonge. Akipokea saa anamuuliza, vipi binti yangu umelala? Anamwambia umelala na nani hapo? Na mama. Hapo huwezi ukasogea hata kama kidogo. Yule anakata simu. Aikata simu akuta anapiga tena. Akipiga tena yule sasa apokei, analala. Mama mpaka anamwambia mbona simu inaita upokei? Anasema huyo mchungaji tushaongea tayari, anakata. Analala. Asubuhi kukicha anakuja kukuta meseji nyingi tu kamtumia. Meseji nyingi sana. Anamtumia meseji, anamtumia meseji. Yule akizisoma zile meseji sasa, yani unakuja kukuta hata ukimkumbushia habari za kwenda kanisani, yani anakuwa na hofu. Anasema mimi siendi. Uendi kwa nini? Siendi tu, mimi sijisikii kwenda kanisani leo, kwa hiyo wewe nenda. Mimi unakuta natoka huku naenda kule, kienda kule bwana, haya twende, nimekupitia twende kanisani, dada mimi siendi, wewe nenda. Sasa kwanza kwanza pale akawa na mimi ananificha, akawa hasemi kitu. Lakini tu yeye anakuwa mnyonge, yani ananyongea sasa.
Yaani hizo message na simu zikipigwa kutoka kwa mchungaji ambazo pia ni ujumbe kutoka kwa Mungu, kwa hiyo mdogo wako alikuwa ananyong'onyea sana.
Ananyongea simu ikipigwa tu pale, yani akishaona simu ito imepigwa na hata ukimkumbushia habari za kanisani ananyongea. Sasa kwa pale mimi sikujua kwamba kuna kitu gani ambacho anaambiwa. Kwa najua. Ile hali inaendaenda, baada ya muda ile hali sasa ikaja kuzidi. Kuna siku yeye mdogo wangu akatoka pale nyumbani, alienda kwa mjomba wetu Sanga Sanga. Alipoenda pale mjomba na watoto wake wa kike na wa kiume. Sasa kuna mdogo wangu ambaye hapa huyo alikuwa akapokea simu hapo. Huyo mdogo wangu akasemaje? Akasema hivi, dada, niazime simu yako nicheze game. Huyo mdogo wangu wa kike akachukua akampa yule mtoto wa mjomba. Alipompa yeye akaingia kulala na wasichana wenzie. Akalala. Walipolala sasa ikafika kitu kama saa 8 hivi usiku. Meseji zinaingia mfululizo. Anazisoma zile meseji kwa sababu simu ya touch meseji ikiingia kwingine unaona hapa juu kwanza. Akasoma zile meseji.
Huyo mdogo wake wa kiume.
Wa kiume huyo, manake sasa yeye huyo mdogo wangu wa kike na huyo wa kiume mkubwa huyo mtoto wa mjomba. Kwa hiyo pale unakuta muda mwingine kwa siku hiyo kwanza akampigia na simu. Piga hayo wewe nani? Akamwambia kwani vipi? Mimi nataka kuongea na mtu fulani. Akasema saizi hayupo, yeye kalala kule. We nani? We ndo unayemchezea chezea huyo binti, si ndio? Akasema hapana, mimi ndugu yake. Wewe una ndugu naye gani? Mimi nimeshakwambia mimi ndugu yake.
Huyo ni mchungaji ambaye anahoji hivyo.
Baada ya kupiga simu akapokea kijana ambaye alikuwa ameachiwa simu acheze game. Mchungaji akaanza kufoka. Nalalamika, we nani unaharibu binti yangu huyo.
Hivyo hivyo. Basi pale sasa wakabishana pale, yule mvulana alichokiamua akakata simu. Alipokata simu, meseji bado zikawa zinaendelea kuja. Meseji zinaendelea kuja nyingi tu anatuma. Wakalala hadi asubuhi kumekucha. Kulipokucha asubuhi, yeye sasa akawa anasemaje? Akawa anasema mimi simu yako hii na mashaka nayo. Kwa nini? Sema sawa, wewe dada unasema umeokoka. Lakini mbona mchungaji wako kanipigia simu ile pale usiku, alipigia simu akawa anafoka. Anasema kwamba mimi nakuchezea wewe sijui nini, maneno mengi. Akasema mchungaji ananipigia usiku tuombe. Kwa hiyo saa nyingine labda kahisi labda wewe mtu wangu ndio maana. Akasema haya bwana, kama ndio hivyo meseji zako hizi shika usome. Sasa yule pale akawa yani ana hofu ile, anasoma zile pale message anasema haya, anaishia hivyo hivyo. Anamuuliza vipi? Amna. Akasema hapa kutakuwa kuna mchezo unachezeka hapa. Na kama kutakuwa kuna mchezo hapa, cha kufanya mimi nitaenda kumwambia shangazi. Sasa huyu kutokana ni yeye anafahamu kwamba mama ni mkali, akawa anahofia kwamba mama akipata zile taarifa itakuwaje. Na isitoshe je kule zikishakuja kufika kule kanisani itakuwaje? Basi akawa anafikiria mengi mwenyewe. Toka hapo haya ndio kesho yake ile mimi nikampitia pale, twende kanisani. Akasema mimi kanisani siende. Na yule mchungaji sasa baada ya kuona pale kwamba kwa muda kadhaa amuoni yule pale kanisani, akaanza kumtumia message, vipi mbona sasa hivi hata kanisani hauji? Kwa nini? Au nimekukwaza? Nimekukwaza nini? Wewe usio na wasiwasi wala nini, wewe ni mpenzi wangu sijui nini, maneno mengi anaongea. Sasa yule pale
mpenzi katika Bwana, katika Kristo, au anasema
anachanganyaga yote hayo anaongeaga. Hayo yote anaongeaga ila anachanganyaga. Sasa pale unakuta yule pale kwanza, maana kuna naniliu zingine zipo mpaka rekodi alikuwa anasema sasa mimi unaniambia hivyo ili iweje? Mimi hapo unaniasiri kisaikolojia, mimi unaniumiza. Akasema amna, wewe usio na wasiwasi wala nini, mimi nafanya kitu, kila kitu nilichokifanya namshirikisha Mungu, kwa sababu mimi nimelala, Mungu kanionyesha mara 7. Nimeona maono mara 7. Kila nikimuuliza Mungu ananionyesha kwamba mimi mtu wangu ni wewe. Kila nikimuuliza Mungu ananionyesha mtu wangu ni wewe. Na mimi unapokuja kanisani, hata nikiwa madhabahuni, nikiwa nahubiri pale, nikikuangalia tu huko, mimi hali yangu pale pale sio nzuri, hali yangu inabadilika.
Labda samani kidogo, labda mchungaji ana labda bado hajaoa, kwamba ndio kaonyesha maono na Mungu kwamba binti wa kumuoa, au kwani hali ya familia ya mchungaji ni kwamba ni kijana ambaye pia Mungu labda akamuonyesha maono, anahitaji na yeye kuwa sana na mwenza wake, au katika upande wa mchungaji imekaje? Ilikuweke sawa.
Ni mtu mzima, ameoa kwa ndoa na ana watoto wakubwa, watu wazima.
Ila kaona Na wajukuu, ila kaona maono tena mara ya pili.
wajukuu. Watoto na wajukuu, mpaka anamwambia oh, mimi ukinikubalia tu nikakuachia nani zangu, maanake utakuwa na upako kama mama mchungaji. Kwa hiyo wewe nikubalie, wala usiwe na wasiwasi, mimi nitakusaidia, wewe utasoma, mambo yako yote yatakaa vizuri. Sasa yule akishaona vile anakata simu. Unakuta hadi message saa nyingine anatuma message, mimi mwenyewe nishawahi kuzishuhudia, sio moja sio mbili. Kuna sehemu yake ambayo wewe mchungaji kanunua. Anamwambiaje, unakuta yani ikifika kama saa 2 hivi anamtumia message, anamwambia njoo basi. Hapa nilipo mwenzako najisikia hamu kweli, kwa hiyo kama vipi wewe njoo. Mimi kweli nikienda kwa mke wangu hata fanye kazi yoyote, lakini mimi yani kila nikikaa akili yangu yote inakuja kwa kweli, tokea nimekuona wewe binti, tokea nimekuona. Kwa hiyo wewe njoo hapa, usiogope chochote wala cha nini. Kwanza mimi usinione kama nimepitwa na wakati, mimi nione tu kama kina fulani, anataja kijana ambao wa mle kanisani.
Kanisani. Kama kina Uncle Sammy hivi bwana, mimi kama Uncle Sammy tu.
Kwa hiyo usinione kama mimi nimepitwa na wakati. Unaona? Mimi bado nione kama vile kina fulani.
Okay, sawa.
Basi kwa hiyo pale unakuta message zinakuwa nyingi, wewe usiogope, kama utaogopa labda utapata mimba, mimi nitakupa hata hela ukachome sindano. Wewe njoo.
Usio na wasiwasi wala nini, njoo hapa kwenye kijumba changu hiki hapa.
Hapo huyo binti ambaye anaelezea hivyo akiwa na umri gani, ana miaka mingapi labda? Ni mwanafunzi au si mwanafunzi, ana umri gani au anajishughulisha na nini?
Yaani hapo kipindi hicho maana ndio tayari kashamaliza form 4 na matokeo ya kwenda form 5 yashatoka, amefaulu.
Okay, ina maana ni mwanafunzi. Okay. Sawa, tuendelee baada ya hivyo.
Basi kwa message hizo hapo ndo nakuta usiku mpaka anamtumia message, vipi mbona haujibu message? Au haujala au hauna salio? Basi ngoja nitatoka hapa nitaenda kukurushia vocha dukani. Haya, anaweza akakaa kweli, anakaa kaa, sometimes unaweza kukuta kweli kamrushia vocha ili amjibu message, lakini yule namna ya kujibu anaogopa, anashindwa afanyeje. Hajibu, anamtumia message, vipi mbona message haujibu? Anapiga, alo, upo na nani hapa? Niko nimekaa hapa na mama. Ah, sasa kuna jambo hapa la msingi sana nataka nikwambie. Sasa umesikia kama vipi kuhusu shule, wewe acha, mimi kuna hapa nataka nifungue kiduka hapa kwenye simu yangu hapa nataka nifungue kiduka. Kwa hiyo kama vipi nikishafungua kiduka tayari mimi nitakuweka ukae hapa, au kama vipi wewe ukishanikubalia tukishafanya tayari hapo kitendo, mimi hapa manake kwanza utakuwa yaani kwanza utafanikiwa, utakuwa na mafanikio makubwa. Mimi nitakuhamisha hapa na nyumba yangu mimi ipo Kilosa. Kwa nitakutoa hapa nitakupeleka huko. Nitaenda kule nitafanya ukarabati kwenye nyumba yangu ile. Nikishafanya ukarabati tayari nitakuchukua nitakupeleka kule, utakuwa unakaa kule, nitakufungulia biashara, hata duka nitakufungulia, utakuwa unakaa kule. Kwa hiyo huku wewe mama mchungaji atakuwa ajui, wewe utaishi, mimi nikitokaga huku nakuja nafikia huko nakaa hata kama wiki au siku ngapi, nakuja narudi. Hivyo hivyo. Anatuma message, anatuma tu message. Basi sasa ikaenda ile pale ndo sasa yule nani mdogo wangu yule wa kiume ile hali naye alipoiona ile siku akashindwa kuivumilia. Ndio siku akaja pale akaanza kumwambia mama, shangazi, mimi bwana nimekuja lakini kuna kitu mimi kinaniumiza. Vipi? Akasema huyu jana kaja kule nyumbani kalala na kina dada. Simu yake mimi nilimwomba nicheze game. Kucheza game usiku ndo message, kuna mchungaji wake kapiga. Alipopiga akawa ananikaripia mimi, anasema kwamba mimi huyu natoka naye. Alafu kuna message alianza kuzituma kabla. Sasa mimi sijaelewa huko anakosema kwamba kaokoka inakuwaje, inakuwa kwa vipi? Akasema unasema kweli? Akasema yeye kweli. Kwa hiyo message zake zipo hapa, lakini ndo simu mimi aliponipigia yule siku nilipomjibu tumebatizana kidogo. Akasema tuone message. Basi mama alipoonyesha zile message akasoma pale pale akapaniki, akasema mimi huyu namfuata huko huko kwa mke wake, ajifanye mchungaji ana uchungaji gani? Namfuata huko huko. Kwa nini yeye mchungaji, yeye mtumishi wa Mungu afa afanye kitu kama hiki? Au kashaona kwa sababu kamsaidia mwanangu kuhusu matatizo yake kapona, ndio maana basi kama anataka kumlipa angesema ili nimlipe, lakini sio kunifanyia hivi kwa binti yangu. Kwa hiyo hapa mimi ninachokifanya, ngoja mimi natoka namfuata kule kule. Sasa pale kabla hajaenda akapata wazo afanyeje. Kwa pale pale katika kujadiliana na yule mdogo wangu akapata wazo, akasema basi twende wapi? Kwa mzee wa kanisa mmoja ili tukamuelezee kwanza, na yeye akikataa tunamsikilizisha hizi rekodi na message zile, afanyaje, azisome. Kaenda kule, walipofika kule wakamkuta yule baba, wakamuita pale, wakamsalimia haya, akamwambia bwana, mimi nimekuja, lakini mtumishi wenu anachokifanya sio kizuri. Kitu gani? Oh, mtumishi wenu anamtaka mwanangu, kwa sababu anamtumia message, anampigia pigia simu, mpenzi wangu, sijui nini sijui nini. Yeye mtu mzima, mbali na kuwa mtu mzima, yeye kama yeye mtumishi wa Mungu, kwa nini afanye kitu kama hiki? Yule baba akasema hapana, mtumishi wetu hawezi kufanya hivyo, kwa sababu hiyo neno mpenzi analitumiaga hata akiwa madhabahuni, kwa hiyo hawezi kufanya hicho.
Hata kwenye maandiko imeandikwa mpenzi na ufanikiwe.
Akasema Akasema sawa, wewe unabisha, subiri. Akafungulia rekodi. Fungulia rekodi, yule kaka kasikiliza, akasema he, kweli sauti hii ya kwake. Akaambia bado hujatosheka, soma na hizo message. Akasoma zile message, yule baba naye pale pale akaanza kutetemeka, akasema huku tunakokwenda kweli sio mama. Ili jambo mimi cha kufanya hapa, subiri. Chukua namba za huyu hapa, huyu mzee wa kanisa mwenzangu. Lakini huyu ndo anafahamiana na viongozi wakubwa.
Kwa chukua hizi namba, ukishachukua hizi hapa namba hizi, wasiliana naye yule. Na mimi nitampigia simu au kama vipi ngoja nimpigie hapa hapa. Akampigia pale pale, akampigia pale pale, wakaongea pale, akamwambia bwana hapa mama kaja, mamake binti fulani pale kanisani nadhani namfahamu. Kaja hapa kuna matatizo mchungaji wetu yametokea. Matatizo gani? Akamwambia hivi na hivi. Akasema mchungaji wetu huyu hapana, hawezi kufanya hivyo. Mimi lakini nitakuja. Haya, kweli baba akaja. Alipokuja akafika pale kwa mama, alipofika kwa mama pale akauliza, akaelezewa pale, akaelezewa pale kwa mdomo, akakataa, akasema hapana, mchungaji wetu ana hiyo tabia ya kusema kwamba mpenzi mpenzi, na kwa mtu yeyote unakuta akimwombea anatamka hilo neno, sio kwa yeye tu. Kwa hiyo hapo mama usio na wasiwasi, nikutoe hofu. Akasema sawa, naomba unisikilize hizi rekodi alafu unithibitishie kwamba yeye au sio yeye. Akachukua simu ile pale, wakafungulia rekodi pale zote. Yule baba akasikiliza, zilifika kama 4 hivi. Akasema he mama basi basi, maneno yanatosha. He, Mungu wangu, anaongea maneno mazito hivi. Sisi tunamwamini yeye kwa sababu yeye ndo msaada wetu mkubwa kwa Mungu, afu yeye anatufanyia hivi kweli? Basi mama ishia hapo hapo. Akasema bado, kwa sababu nyinyi mlikuwa hamwamini, naomba usome na hizo message. Yule baba akasoma message zile, akasema sasa hapa tufanyeje? Akasema hapo cha kufanya, ngoja. Akachukua namba za wakubwa ambao viongozi wakubwa wa jimbo. Yule baba akawapigia. Alipowapigia akawaeleza pale, akasema hapa kuna muumini mmoja kanisani kwetu pale, kwa hiyo mchungaji amefanya vitu hivi 1 2 3. Kwa hiyo mama huyu hapa azungumze. Mama akapewa simu pale, alipopewa simu pale mama akaongea. Yule mchungaji akasemaje? Akasema hivi, naomba chukua namba zangu na mimi nichukua namba zako ili tuje kuwasiliana sisi kama vipi kesho au kesho kutwa tunakuja. Sawa sawa, akakubaliana. Kubaliana basi yule baba pale akaondoka, lakini aliambiwa pale, wewe kule mchungaji yule usiende kumwambia. Haya, yule baba akaondoka. Alipoondoka zake huku nyuma ndo akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akasema hizo meseji usizifute, mwambie yule binti asizifute, na hata akipigiwa simu aendelee kufanyaje, aendelee kunaniliu, aendelee kututafuta, yani aendelee, yani ile message atakazokuwa anatumia aendelee kuzirekodi, aendelee kunania yale, sio anazifuta. Akasema sawa basi, haina shida.
Message za mchungaji hapa.
Message za mchungaji, maana sasa wale wakubwa akasema yani atakapokuwa anaendelea kumpigia simu yule, message zile awe anazihifadhi na awe anaendelea kurekodi vile vile atakapokuwa anaendelea kumpigia, kwa sababu bado anaendelea kumpigia.
Unaweza kuwa unakumbuka hata SMS moja ambayo sio kali sana.
Message zote ni kali, message zote ni mbaya, kwa sababu alikuwa anatuma message yani zile ambazo zina undani zaidi, sio message ya kusema
Kwamba akiwa anaomba kufanya tendo au alikuwa tayari kashafanya.
hivyo Alikuwa anaomba. Alikuwa anaomba na maneno mengi tu kwamba mimi nikikuachia zangu utakuwa na upako kama mama mchungaji, utakuwa unabarikiwa, utakuwa na baraka nyingi, maisha yako utafanikiwa, mambo mengi tu.
Kwamba tukishashiriki vile, ina maana wewe nguvu nilizokuwa nazo mimi ndio nakuwa kama nimezipandikiza pia kwako, ambazo pia zitaendelea kumea na utakuwa mama mchungaji mwingine tena huko mbeleni.
Hivyo hivyo. Na hayo maneno alikuwa anamwambia sometimes unakuta hata kama tumeenda labda kwenye ibada hivi kawaida, lakini mimi sikuwa nahisi chochote. Alikuwa unakuta anamwambia wewe una utumishi ndani yako, wewe utakuja utakuwa mama mchungaji wewe.
Mchungaji.
Mimi nakutabiria wewe utakuwa mama mchungaji. Na basi tukawa na sisi tunafurahi, lakini tulikuwa hatujui kwamba yeye anamaanisha kitu gani.
Anamaanisha kitu gani? Okay.
Basi kwa hiyo ikaendaenda ile pale hadi sasa yule baba yule baada ya kunani, baada ya kuwa anachukua pale maelezo yale na kuwatafuta wale pale wakasema basi sisi tutakuja siku mbili hizi, na kama tutakuja siku mbili hizi, kwa hiyo yule mchungaji msimwambie wala nini. Akasema sawa. Basi kesho yake ambayo ndo ilikuwa Jumapili ile pale, sasa Jumapili ndo ilikuwa wale wachungaji waje. Kwa hiyo Jumapili wakasema sisi baada ya ibada, tukishafanya ibada huku, tukimaliza ibada tutakuja. Sawa, uongozi mzima sisi tutakuja. Haya haya. Kwa hiyo Jumapili sasa mimi nikatoka huku nikaenda kanisani.
Lakini yule mdogo wangu hakwenda kule kanisani, akaenda kanisa la kijiji kingine. Basi kufika pale tukaabudu, tukamaliza. Mwishoni mchungaji akasema hapa kesho tutakuwa na ugeni hapa. Kwa kama kesho kutakuwa na ugeni hapa ambaye ataguswa, kwa sababu uongozi mzima unatoka jimboni kule, viongozi wa jimbo watafika hapa kuja kutembelea, kujua maendeleo yetu. Kwa hiyo kama utaguswa, umejisikia kwamba uwachangie wanywe maji, unakaribishwa kwa imani tu kutoa. Watu pale wakaitikia ni sawa sawa. Kwa hiyo hapo kesho Jumatatu mimi hapa nitatoka hapa nitaenda zangu hospitali kubwa kule, nitaenda kunani kufanya check up ya mwili. Nikitoka kule, kwa sababu wageni watafika hapa kwa kitu kama kwenye saa 6. Kwa hiyo nikishatoka kule nitarudi hapa ndio nitakuwa na wageni. Kwa hiyo utakayependa kufika hapa unakaribishwa. Haya haya, tukatawanyika pale tukaondoka. Sasa ile Jumatatu ile ndio wale pale wakaja. Walipokuja, kwanza kabla ya kuja Jumatatu ile ndio ilikuwa waje, wakapata dharura, kulikuwa kuna mtumishi alikuwa amepatwa na msiba, mtumishi mwenzao akapatwa na msiba. Kwa na yeye huyu huku, naye huyu mchungaji akatoka huku, naye akaenda huko huko Msibani.
Msibani. Okay.
Alipoenda kule akawa na tokea asubuhi anaondoka, akawa anamtumia message, ananiambia hivyo, mimi naondoka. Kwa kama naondoka naenda kwenye msiba, kwa kama naenda kwenye msiba nitarudi baadaye, kama nitarudi baadaye nitakuletea zawadi. Ungependa nikuletee zawadi gani? Akituma message hii akiona yule pale ajibu, anajisemesha mwenyewe sasa, anatuma message tena. Message zote zilikuwa anatuma message, najua simu yako mbovu, lakini naomba yani uwe na amani, uwe na furaha, wala usichukie wala cha nini, mimi nitapenda kuwa na kufariji kila muda. Kwa hiyo utapenda nikirudi nikuletee nini? Anatuma message. Kaondoka huko. Alipofika huko wamezika wenyewe tayari. Walivyozika yapo kageuza anarudi. Kipindi anarudi yule binti yuko kwangu. Anatuma message, anamuuliza nguo ya ndani unavaa saizi ngapi? Niko hapa Morogoro mjini, nataka kukununulia nguo ya ndani, unavaa saizi ngapi? Yule msichana anachukua simu ile, ananiambia dada, soma message hapa. Nachukua simu ile nasoma message, nikasema he, huko ndo mlipofikia? Akasema eh. Nikasema haya ujibu sasa. Akasema mimi dada nashukuru Mungu tokea kaanza, nakumbuka kama sikosei, nilimjibu message 2. Mpaka hapo sijamjibu tena message. Na yeye hapo anavyodhani kwamba simu yangu mimi ni mbovu, ndio maana. Haya sawa, kwa hiyo ndio hivyo basi. Tukasoma message pale, tukaiacha. Akawa anamuuliza mbona hujibu? Nijibu basi, mbona hujibu? Baadaye akaja akapiga simu. Alipopiga simu ile simu nikaipokea mimi. Alo, vipi? Safi, Bwana Yesu asifiwe, amina. Wewe unaendeleaje? Anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Nafanana na sauti. Nikasema sisi damu moja ndo maana. Akasema na maana naona yani ukiongea wewe kama anaongea mdogo wako vile. Akasema hamna, ni mimi. Haya basi sawa, wewe yuko wapi? Nikamwambia nimemwagiza. Alafu hapo hayo mazingira mnayokaa hayo ni mabaya, tena mabaya sana. Usiwe unapenda kumwagiza mdogo wako usiku. Mazingira hayo ni mabaya sana. Mimi kila nikikaa, kwa sababu nakuta kuna wakati nawaombea. Pale ninapowaombea nakuwa naona kabisa mpaka nyumba naishi. Kwa mazingira hayo mabaya, sio napenda kumwagiza mdogo wako usiku. Nikasema haya baba, mwisho leo. Basi karudi mwenyewe, kapita zake. Saa ngapi nakuta anampigia simu ile pale, sasa akawa hapokei simu. Kaondoka zake mpaka kwake. Kesho yake ndio wale wageni wakaja sasa. Walipokuja wale wageni wakaenda pale, wakamwambia, kipindi wanaenda kule wakamwambia, wewe mama jiandae hapo, tunakupitia, tunaenda kumchukua mchungaji. Haya, kwa sababu kikao hiki hatutaki kifanyike kule, mke wake ajue. Kwa kwanza tunataka tukae wenyewe discuss naye ili tujue, alafu ikiwezekana tutumshirikishe mke wake. Akasema sawa. Basi wao wakajiandaa, wakakaa pale tayari kusubiria. Kule wakaenda wakamchukua mchungaji, kumchukua. Wamefika nani ndio wanakuja huku sasa. Wakafika sehemu wakampigia simu, haya mama, uje ukae barabarani, sisi hapa tunakaribia. Haya haya. Alipofika pale wakasimamisha gari wale pale, yeye mama na binti yule wakapanda. Walipopanda mle ndani wakamkuta yeye Kumkuta yeye, alipoona akustuka, Kutokana nini?
mchungaji.
Mwanzo kipindi yule binti anahangaika na mambo ya ufadhili wa shule. Yeye hapa alisemaje? Alisema nitamshirikisha mchungaji fulani. Mchungaji maarufu tu. Nitamshirikisha yule kutokana yule anajuana na watu wa mashirika wengi. Kwa hiyo uwezekano wa kupata ufadhili utakuwepo. Kwa hiyo nitajaribu kumshirikisha hili jambo kwanza.
Kwa hiyo ajua ni yale mambo ya shule.
Akajua kuhusu mambo yale ya ufadhili na shule. Na katika hao watu waliokuja waliokuwa kwenye gari, miongoni mchungaji huyo huyo ambaye alikuwa akamtaja yeye mara ya kwanza. Kwa hiyo alipoona pale akajua kuhusu mambo yale ya shule. Akaenda wanaongea njiani wanacheka mpaka wakafika hapo kwenye kanisa lingine, lakini wote tawi moja. Kaenda pale, kufika pale, haya kasalimiana tayari, kikao kikafunguliwa, kufunguliwa kikao pale, ajenda ikaendelea, kuendelea ajenda pale. Mchungaji sasa anaulizwa, haya, tumekuita hapa unatuhumiwa kwa kosa la kumlaghai huyu binti na kuanza kumtamkia maneno yasiyofaa ukiwa kama mtumishi wa Mungu, ukiwa kama baba wa kiroho, ukiwa kama mchungaji. Akasema sio kweli, mimi siwezi kufanya kitu hicho. Yule mwendesha kikao anamuuliza askofu, anamwambia wewe unakataa, lakini ili jambo mimi ninavyoona na ninavyohisi lina ukweli. Je, bwana, usitake hapa tutafute ushahidi. Kwa kama usitake tutafute ushahidi, wewe hapa tu useme kama kweli au sio kweli, usitake tutafute ushahidi. Akasema wewe ili jambo sio kweli, mimi kama mnatafuta ushahidi tafuteni, jambo sio kweli. Mimi siwezi nikamtaka binti kama huyu kwa sababu huyu mimi kama mwanangu siwezi nikamtaka. Na sawa mama, kuna ushahidi wowote ambao unathibitisha hili jambo? Akasema hayo ushahidi upo. Ushahidi wa nini? Na ushahidi upo wa meseji, ushahidi upo wa rekodi. Haya mama, tunaomba utufungulie rekodi tusikilize kama kweli. Zikafunguliwa rekodi pale ya kwanza, ya pili, watumishi pale wote manake wanasikitika na yale matamshi ambayo yule mchungaji alikuwa anayazungumza. Ya tatu, mchungaji mwingine akanyanyuka akasema, wewe mchungaji fulani, mpaka hapo bado unakataa? Sauti isiyo ya kwako mpaka unakataa. Kapamake baba sanyanyuka aenda kampige. Wale wenzio wanamwambia hapana, usifanye hivyo, usimpige wala nini. Kwa hiyo mpaka hapo bado unakataa. Anatetemeka sasa, yule mchungaji anatetemeka. Anatetemeka. Haya, kama unakataa tugee message mama tusome. Zinafunguliwa message pale, wale pale wanakabidhiwa simu, kila mmoja anasoma, anasoma, anaonyeshwa mwenyewe, anaulizwa haya, endelea kukubisha kama sio wewe. Oh, kweli ni mimi, lakini sikuwa na nia mbaya kwa sababu mimi nilikuwa namtania, nilikuwa nampima imani yake nimuone kama imani yake ipo kwa Mungu au la, kwa sababu maana mabinti hawa wanapitia changamoto. Kwa mimi nilikuwa namtega ili nimuone, je, ameokoka sawa sawa au la. Basi pale aliposema vile ndo watumishi wote wakaanza kumzonga pale, wewe huna akili wewe, wewe mtumishi wa Mungu, baada wewe ndio waokoe watoto katika majanga kama haya, wewe ndio unaenda kuwa namba moja wa kwanza kuongea vitu kama hivi. Hizi message mke wako akiziona, je, kutakuwa na usalama? Kwa nini usijiheshimu wewe? Akaanza kumzonga pale, zonga zonga, baba sana anatetemeka, kilio analia, anapiga magoti, anaomba msamaha. Magoti magoti pale, samana pale pale kwanza alikataa, akasema mimi simsamehe, mimi nampeleka polisi, mimi simsamehe. Message zake ziende zikasome kule. Kwa sababu ni ushenzi. Kuna watu wengine wanakaa, mtu anafikiria kwamba kwa nilioyatenda huko nyuma yanatosha, inabidi nimrudie Mungu. Lakini akija kufikiria au akija kuona ushenzi kama huu, ataenda pale kwa huko? Hawezi akaenda. Huyo ngoja mimi nimpeleke mbele. Akasema hapana mama, usifanye hivyo, usiende mbele, sisi ile swala tutalishughulikia na huyu mtu sisi tutamshughulikia sisi wenyewe. Ile swala litafika mwisho. Basi pale sasa yeye ndo akaanza kuomba msamaha, huko analia yeye mchungaji anaomba msamaha, anaomba msamaha, anaomba msamaha, asiende mbele, huko analia. Haya, akatoka pale anampiga magoti mpaka yeye mdogo wangu anamwambia naomba unisamehe, naomba unisamehe. Meseji nyingi tu, meseji nini, maongezi mengi tu, anaomba msamaha pale, msamaha, msamaha. Watumishi pale wakawa wanamsema, amemsema, amemsema na amemwambia hili limeisha hapa, lakini kwenye jibu bado halijaisha. Kwa hiyo basi kaendelea pale.
Alipotoka pale, yule msichana aliambiwa wewe pale kanisa usiame, endelea kusali na kama atakunyanyasa au kutakuwa na tofauti yoyote, wewe toa taarifa.
Labda okay, baada ya hicho kikao na baada ya binti kuambiwa asiame endelee kusali, je, binti aliendelea kusali na nini ambacho kiliendelea kutoka kwa mchungaji yule ambaye kwa mchungaji wake?
Binti hakuendelea kusali pale kutokana na maneno. Maanake pale baada ya kile kikao pale habari zikafika kwa watu, manake kwa waumini.
waumini sasa.
Kwa hiyo pale katika wale waumini kuna waliokuwa wanaamini kwamba ni kweli, kuna waliokuwa wanasema kwamba mchungaji anasingiziwa kwamba si kweli.
Anatengezewa skendo.
Kwa hiyo pale sasa yule binti baadhi ya watu wakawa wanasema huyu mgombanishi huyu. Kwa mchungaji sisi kaanza kutuhudumia muda mrefu, mbona haya hapa hayajatokea?
Pepo.
Yaende akamtokea yeye, ina maana yeye ndo mzuri sana au nini nini? Kila mtu anaongea la kwake. Basi kwa hiyo kutoka pale yule binti pale akahama, na mimi nikaendaenda pale kama miezi mitatu hivi, nikaja nikahama kanisa kutokana pale, yani unakuta watu wananiuliza, mdogo wako vipi, unasali wapi, mbona tumuoni, ni nini? Umeona, mara saa nyingine maneno unakuta wanajifanya yupo sehemu fulani, kumbe waongo, sijui nini. Maneno ni mengi tu yakawa yanaongeleka ongeleka pale. Haya, wakakaa au watumishi wakaja wakapata habari tena, manake pale pale kuna watu manake bado wanaendelea kufanyiwa tukio hilo, na kuna wengine manake walikuwa wameshafanyiwa. Umeona, lakini wenyewe yani ndio tunaweza tukasema labda wameridhika kwa sababu hawakutoa taarifa popote. Kwa hiyo wale watumishi walipopata taarifa kule wakaja, walipokuja pale haya wakaojioji pale watu, ndo kama vile vile kuna makundi mawili, kuna wanaosema kwamba kweli na wanaosema kwamba si kweli hizo skendo, ili mradi mchungaji aachishwe nini mchungaji, kwa sababu pale pale hata wale viongozi wale walimwambia kwamba tutakupokonya cheti na tutakuvua uchungaji, kanisa tutalichukua tutamkabidhi mtu mwingine.
Mchungaji akawa anasema ni labda maneno gani ambayo alikuwa anasikika labda kutoka kwa mchungaji, labda hata ambayo alikuwa anayasema nje ambayo labda mshawahi kuyasikia baada ya kile kikao?
Mchungaji yani baada ya kikao kile, kwa sababu kwa hizo tulipo kama ngapi nilizohudhuria kanisani, akawa anasema hapa kabla ya mwezi wa 9 kuna watu, kuna kitu kitawakuta
kwenye mahubiri, akiwa na ubiri,
kuna watu watahama kanisa. Kwa sababu hata kule siku ya kikao ile pale walimsema wale, walimwambia na wale wako uje kwenda ukapige mafumbo kanisani. Walimwambia hiyo swala. Kwa pale akawa anasema hapa kuna watu
wanaonyeshwa, kuna watu watapigwa na Mungu.
Ukishajiona kwamba wewe una tofauti, uje uombe sala ya toba hapa, yani uje upige magoti hapa madhabahuni uombe sala ya toba hapa, tukupe sala ya toba hapa. Sababu kuna watu ndani ya mwezi wa 9 kuna tukio litawakuta, kuna mambo yatawakuta, watahama kanisa. Basi haya. Kwa hiyo pale unakuta watu walitoka toka wengi wakaenda pale wakachukua sala ya toba pale, lakini pale wengine hawakwenda. Kwa ndio unakuta tukaendaenda hiyo hapo hali sasa wale pale watumishi walipokuja tena pale mara ya pili kuhoji, ndio sio kweli mchungaji anaonewa, sio kweli. Kuna wanaosema kweli kweli, mbona ushahidi ulionekana, kweli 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 kweli. Kwa pale wale ambao walikuwa wanashahadia vile, baadaye wakaja kuonekana wambea kanisani, wakaja wakatolewa, wakaacha. Pia katika kukaa pale hiyo miezi kadhaa hiyo, kuna mtu naye alikuja akamfumania tena mke wake na meseji za mchungaji huyo huyo. Kesi walifikishana mpaka polisi. Sasa sijui huko kama ilikuwa kuwaje, ila sisi la kwetu ndio hivyo.
Mpaka sasa hizi au maneno bado yapo au ndio yaliishia hapo hapo kutokana na kile kikao kilichofanyika?
Maneno yale hayakuishia hapo, kwa sababu watu ndio kama hivi ninavyosema kwamba kuna wengine ambao wanaosema kweli na wanaosema si kweli. Wale ambao wanasema kwamba si kweli ndio wao unakuta wanaongea yule mwongo, yule mnafiki, sijui nini, maneno kibao. Kwa hiyo unakuta yule hapa hata kama akienda kule wanasema yeye angetaka kumponza mchungaji yule nini, na kwa aibu wamehama hadi kanisa sasa hivi kwa aibu nini. Hasa ukija kukaa kutafakari, maana juzi Jumapili ya juzi tumekutana na mama mmoja ambaye alikuwa mzee wa kanisa, kanisa hilo hilo. Yule mama akasema mimi ndio nimeona kanisa na mimi. Kwa nini? Akasema yale yale maneno yanamrudia kesi ya mdogo wako wewe. Kwa hiyo maneno yale yale, na mimi nikaambiwa kwamba sisi ndio tuliopiga simu kule kwa wale wanania wazee wa jimboni, Tumeambiwa sisi ndio tuliopiga simu kule, kwa hiyo tumeonekana sisi wa Mbeya, sisi ndio tumetoa taarifa kule, mpaka mchungaji alitaka kupokonywa uchungaji. Kwa hiyo pale maneno yakawa mengi, vurugu ikawa nyingi. Kwa hiyo pale sisi tumehama, mimi na mume wangu wote tumehama, fulani na fulani naye wamehama, akaanza kutuhesabia watu pale ambao wamehama. Kwa hiyo wale wazee wa kanisa pale walikuwa wazee wa kanisa wanane, lakini wakahama wote, kabaki mzee wa kanisa huyu mmoja.
Labda mchungaji alishawahi kuja labda kwa familia, aidha kwa mama au kwa mdogo wako ama kwa kwako mwenyewe, labda kuonyesha dalili yoyote ya kuomba msamaha ya kujutia kile alichokuwa amekifanya?
Mchungaji alienda kwa mama baada ya kikao kile, maana wale pale walimwambia na ufanye uende ukamwangukie mama kwa sababu ulichokitenda ni udhalilishaji.
Kwa alifanya mara moja tu baada ya kuambiwa.
Kwa hiyo alipoambiwa pale kweli alitoka siku hiyo. Mimi mama alinipigia simu akasema mchungaji leo kaja, amekuja kuomba msamaha hapa, kaja kukiri. Unaona? Akasema sawa basi kama kaja kukiri. Kwa hiyo toka hapo, lakini mimi nikaaga kanisani naenda, ndo nikaenda muda huo kadhaa, baadaye na mimi nikaja nikaacha. Kwa hiyo nikawa hata zile simu ambazo alikuwa anapiga piga kipindi kile, kuna kipindi mimi mwenyewe binafsi lakini kabla ya kujua kwamba ana mpango gani na yule mdogo wangu, alikuwa ananipigia simu nakuta. Halo, vipi binti yangu? Safi, hapo mume wako yupo? Hayupo. Hata manake mimi wewe bado mchanga kiroho. Kwa kama wewe bado mchanga kiroho, mimi yaani hapo wewe ulipo unahitaji ukue kiroho. Kwa kama unahitaji ukue kiroho, kuna namna ya kukabiliana na matatizo, mapepo, sijui manini, inatakiwa yote ujue. Mimi siku nitapanga nitakuja huko mjini, nikiwa na nafasi. Nitakapokuja huko mjini, nikifika huko nitakutafuta. Lakini nitakapokutafuta mimi sihitaji kufika hapo nyumbani kwako unapokaa. Nikamuuliza kwa sababu gani, mbona huyu mwenzangu pamoja na kuwa yeye hajaokoka lakini anajua, kwa sababu nauli ninazokuja kanisani huwa anatoa yeye, na pia tulishawahi kuja naye mpaka huko huko kanisani. Kwa hiyo hapa hapana shida, wewe uje tu sawa, lakini kumbuka wewe umeokoka, siwezi jua mazingira yako yapo vipi. Nikamwambia hapa mimi huyu mdada tu tunakaa naye na yeye ameokoka, kwa hiyo hakutakuwa na shida aina yoyote. Akasema a, mimi nikija huko nitakupigia simu, tutakutana sehemu, lakini mimi huwa sikaagi baa kwa sababu baa ni sehemu za shetani na nini. Kwa hiyo tutakutana hata kama labda sehemu hivi labda ya kuuza chakula au anapouza chakula labda sehemu, nitakuita hapo,
Yaani mkafanya maombi sehemu anapouza chakula.
Yeye manake ndo atanielekeza mimi namna ya kukulia wokovu, ila yeye kufika nyumbani kwangu hapana.
Labda tungetamani kujua sasa na binti baada ya yote hayo, yani labda ilimwathiri yeye mwenyewe au kuna madhara yote labda kutokana na yale changamoto aliyoyapitia ambao mpaka sasa yapo au yalivyoisha hakuna chochote kilichoendelea tena kutokana na kile kilichofanyika?
Aliathirika pale pale mwanzo baada ya haya mambo, na kinamuumiza zaidi maanake mfano kama akienda kule na yale ya nyumbani, yale
maneno ya watu kwamba alikuwa
kwa sababu yeye anajua nini ambacho kinafanyika na kinaendelea, na mchungaji anajua nini ambacho kilitokea kimetokea, na mpaka mwenyewe kapiga goti pale mbele ya wale wakubwa wake kaomba msamaha, na alinyanyuka na miguu yake miwili kafika hadi kwa mama kaenda kaomba msamaha. Anajua, lakini kule kwa watu anajikosha na anaongea maneno mengi kiasi kwamba yale maneno ya kumwekea chuki nani huyu. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba hapana, ndio unakuta bado wanaongea maneno mengi mengi. Kwa mfano hata kama akienda kule maneno ya hapa na pale wanazungumza, lakini ukweli uko pale pale.
Msikilizaji na mfuatiliaji wa Shuhuda, lakini pia unaweza kusema simulizi kwa njia ya shuhuda, shuhuda kwa njia ya simulizi, umeweza kusikiliza ni kisa hicho ambacho pia kimeweza kuwakuta wadada hawa, ambaye anayeelezea kisa hiki ni Bi Mariam ambaye pia kwa sasa ameokoka na mpenda Yesu, lakini pia kisa hiki kiliweza kumtokea mdogo wake, lakini pia katika kumtokea mdogo wake kiliweza kuhusisha pia na mtumishi wa Mungu mchungaji ambaye pia aliyekuwa pia akiwalea kiroho baada ya kutokea matamanio, lakini pia katika matamanio hayo pia likihusishwa jina la Mungu kwamba Ameonyeshwa na Mungu, na endapo pia atakapokubaliana na tukio hilo ambalo pia mtumishi wa Mungu amekuwa akilizungumza ama akiliomba kwamba kuna nguvu ambazo pia atazipata sasa za kuweza kumtumikia Mungu zaidi. Ukiwa na maoni yoyote, ushauri wowote, pia unaweza kututafuta kwa namba yetu ya simu ya 0764560628, au namba 0758180288, na pia namba ya studio unaweza ukatumia pia namba 0673402026 ukatuma ujumbe wako wa maoni ambao pia umeweza kuyasikia. Lakini pia tuseme huu ni mwanzo tu, lakini pia tutaweza pia kumtafuta binti sasa ambaye pia ameweza kufanyiwa ukatili huu, lakini pia mama ambaye pia na yeye alikuwepo katika vikao vya usuluhishi vya watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu ambao pia waliweza kukaa. Lakini pia tumeambiwa ziko SMS ama ziko pia sauti ambazo pia zilihifadhiwa, tuko nazo mpaka sasa, na hapa pia mikononi mwetu pia tunazo hizo ambazo zikiwa zina ni SMS ama jumbe fupi kutoka kwa mtumishi wa Mungu mchungaji akiwa anazungumza maneno ambayo pia yamekuwa si ya kitumishi na yanakuwa yanaenda kinyume pia na imani yetu, lakini pia yanakwenda kuumiza hasa watumishi wa Mungu ambao wamekuwa wakitamani sana kuingia katika wokovu, lakini hata wakiingia katika wokovu wamekuwa ni wahanga wa kujeruhiwa na baadhi ya watumishi wa Mungu ambao pia wamekuwa hawatendi kweli ya Mungu ile ambayo pia inapaswa kufanywa. Kwa hiyo mimi ningetamani pia kumsikia hapa mwanadada ambaye niko naye kwa mwisho mwisho, akiwa na neno lolote ambalo pia angeweza kuzungumuza kwenda kwa wasikilizaji, lakini pia kwenda kwa wafuatiliaji ambao wanakuwa wanasikiliza na kujifunza. Kwa yule ambaye anatamani kuokoka, lakini huenda akasikiliza shuhuda hii, huenda akakata tamaa, lakini pia na kitu gani cha kumwambia. Lakini pia huenda kuna mwingine anapitia changamoto kama hizi alizokuwa wakipitia wao kama familia, kile hasa mdogo wake. Naamini kwa sababu yakashapita katika jambo kama hili, ana chochote cha kuweza kukushauri wewe ambaye pia unapitia changamoto kama hiyo, au wewe ambaye pia utaweza kupitia changamoto kama hii. Ikitokea umepitia changamoto kama hiyo, ufanye nini? Basi uweze kumsikiliza. Sasa mimi nikupe nafasi ya mwisho kabisa uweze kuzungumza kwa wewe kama wewe, kuna mtu ambaye anakusikiliza ambaye huenda anapitia changamoto kama hizi, lakini pia huenda mwingine asipitie leo, lakini pia moja kwa moja tuseme kama upo katika huduma fulani, huenda pia ukiwepo ni muhanga mtarajiwa, huenda changamoto kama hii ikakupata muda wote. Ndio kwa sasa hizi unaona kuna amani safi, lakini pia baadaye likakukuta jambo kama hili. Tumsikilize sasa, ana kitu gani cha kutueleza sisi. Karibu.
Asante. Mimi ninachowashauri watu kwamba jambo kama hili mtu linaweza likakukuta. Yaani cha kufanya hapo ni kutoa tu taarifa kwa viongozi manake husika, ili hili jambo lidhibitiwe, kwa sababu kuna mtu unakuta anafanya uovu alafu anamshirikisha na Mungu. Ni kitu ambacho hakimpendezi yeye Mungu kwanza. Kwa sababu mwingine unakuta kuna mtu yuko pembeni kweli anajitahidi na anatamani aende akaokoke, lakini akikaa akisikia anasema mimi siwezi kwenda kuokoka. Nakushauri kama unataka kuokoka, okoka tu, kwa sababu Mungu yupo, anaponya na anaokoa mambo mengi tu. Ila haya endapo yatajitokeza kweli, inabidi tufuate njia ya kujua kwamba hili swala nitakuja kulitatua vipi, kwa sababu hao wachungaji lakini wana viongozi wao. Kwa hiyo hili jambo litafanikiwa, mwisho wa siku kile kitendo hakitafanyika, imani yako itabaki kuwa pale pale ukiwa na imani. Lakini kama utakuwa na imani ambayo ya hofu na mashaka au ile ya kuamini kwamba yeye kweli mtumishi wa Mungu kaona sijui kaoteshwa sijui kaambiwa na Mungu, hapo kweli tutafeli. Lakini kama tutasimama kweli kweli na Mungu, tutafika tunapoenda.
Amina. Umeweza kumsikiliza, ameweza pia kuzungumza vingi ambavyo naamini Umeweza kuvisikiliza hapo kwa uzuri kabisa, lakini pia kama tulivyokuahidi pia tutajaribu pia kumtafuta pia mtumishi wa Mungu mchungaji pia na yeye tumsikilize, lakini pia tutaweza kufanya jitihada pia ya kwenda kumsikiliza pia mama, lakini pamoja na binti. Lakini pia tutaweza kukusikia pia na wewe msikilizaji, tutakutafuta pia, tutakualika pia kwa jumbe zako fupi uweze kutuma studio, alafu pia tuweze kufahamu kipi kutoka kwako ambacho umeweza kujifunza na kipi ambacho umeweza kuzungumza. Karibu sana, na mimi mpaka hapo niseme tu asante kwa wewe ambao ulikuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo kabisa mpaka hapa tulipofikia. Lakini hapa nikwambie tu si mwisho, bali tu ndio tupo katika harakati ya kuweza kufahamu zaidi ushuhuda huu ama changamoto hizi ambazo pia wameweza kupitia wadada hawa. Kwa hiyo mtumishi asiyekuwa na mipaka Mheshimiwa Anko Sammy Simulizi hapa, lakini pia pembeni yangu yuko Gladness Richard vilivyo kabisa, ambao pia tuendelea kukusogezea shuhuda mbalimbali na ambazo pia zinakuwa zina wakuta watu, lakini pia watu wamekuwa wakielezea changamoto ambazo pia wamekuwa wakikutana nazo makanisani. Barikiwe sana.